Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukizingatia sana majina mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiita al-awwal, wa mwanzo, al-akhir, wa mwisho, al-mu'ti, mwenye kutoa, al-mani', mwenye kuzuia, an-nafi', mwenye kufaa, ad-dar, mwenye kudhuru. Ukiangalia majina haya yako tofauti, yani hili tofauti na hili, lakini subhanallah, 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 sema subhanallah. Alipojiita al-qarib, aliye karibu, hakusema al-baid, yupo aliye mbali, hapana, bali subhanahu wa ta'ala ametaka kutuambia kwamba mimi nipo karibu nanyi, na kusikilizeni, na kupendeni, na kurahamuni. Kwa hivyo niombeni, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na pindipo watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia dua za yule ananiomba pale anaponiomba. Kwa hivyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala aliye karibu na asiye kuwa mbali subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yupo nanyi popote pale mlipo. Allahu basirun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake. Muombe, mpende, akupende. Lakini katika majina yake subhanahu wa ta'ala akajiita Al-Aziz, ni mwenye nguvu, akitaka kutuambia kwamba hatomfikia kwake subhanahu wa ta'ala na kupendwa na kupewa maombi yake isipokuwa yule ambaye atakayekuwa mkweli kabisa katika kumwelekea Mola wake subhanahu wa ta'ala, kuwa mkweli kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala Al-Qarib, ili akuitikie, akupende na akuokoe na peponi akuingize mkono kwa mkono hadi peponi.